Tumefurahi, mchezo ulikuwa mzuri. Nadhani hata nyinyi ambao mmekuja mmeenjoy namna ambavyo timu zilikuwa zinapishana katikati ya uwanja na namna ambavyo KMC tumepossess. Ukiangalia KMC ni namna ambavyo tunacheza, hata mashabiki wana enjoy. Hata kama tunapoteza mchezo, lakini performance ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tumefurahi namna ambavyo wadogo vijana wamecheza. Tunasubiria michezo ijayo tuone itakuwaje. KMC na Coast ndio timu bora msimu huu.
Kwa nini?
Yaani ukizitoa hizo timu ambazo zinawania ubingwa, Coast wana timu nzuri. Yaani mimi ni mnafiki nikisema Coast wana timu mbaya. Coast wana timu nzuri. Ndio maana mpaka sasa hivi wamekuwa wametu challenge kwa namna moja au nyingine kwenye kuwania nafasi ya nne. Kwa mimi nawapongeza Coast, wamekuwa na timu nzuri, lakini sisi pia tumekuwa na timu nzuri namna ambavyo kama mnakumbuka last season kwenye michezo 30 yote tulikuwa tumekusanya alama 32 ikatufanya tucheze playoff, lakini this season kwenye michezo 27 tayari tuna alama 33, manake kuna kitu ambacho tumekiachieve msimu huu. Kwa hiyo niwapongeze Coast, lakini pongezi kubwa zije upande wetu kwa sababu tuna timu bora zaidi.
Khalid, leo mmepoteza mchezo dhidi ya Azam, lakini katika uwanja huu nyinyi mlikuwa mnahesabika kama wenyeji. Michezo iliyosalia ni michache. Malengo mliojiwekea mwanzoni mwa msimu na kwa michezo hii iliyosalia, KMC bado inaweza kutimiza malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea?
Yeah, mathematically yes, kwa sababu nao tuna point 33. Tumebakia michezo mitatu. Michezo mitatu kama unashinda yote unapata alama 9, manake unaweza kuwa na alama 40. Na sisi kushinda hii michezo mitatu iliyosalia, it's possible. Tunaweza kuwafunga Singida, tunaweza kuwafunga Simba, tunaweza kuwafunga Coastal Union. Tukawa na alama 9 plus hizi ambazo tuko nazo 42. 42 kwenye ligi ya Bongo ambayo mara nyingi imekuwa inazalisha sare nyingi ambazo zimefanya pointi ziwe zinakaribiana sana. Kwa 42 nadhani ni pointi ambazo zitatufanya tufikie malengo yetu ya kumaliza top 4 inshallah.
Tumeweza kucheza mchezo salama na tumeweza kumaliza salama, lakini kwa kupoteza mchezo tuko nyumbani, na hiyo ni tumeenda ugenini, tumerudi, tumepoteza mchezo, tumerudi nyumbani tena tumepoteza mchezo. Kwetu sio nzuri, kwetu sio nzuri kabisa, kwa sababu hata focus yetu sasa ya kwenda mshindo wa kutafuta nafasi ya nne bado inakuwa inatulia vigumu. Kwa mfano kama hivyo wenzetu Coast yuko nyumbani ameshinda, lakini kama kwetu sisi sasa inaanza kutulia vigumu. Lakini tuseme kwamba mchezo kwa kuwa ushaisha na tushapoteza michezo miwili mfululizo, sasa focus yetu ni mchezo unaokuja dhidi ya Singida. Ukisema shida kwa ajili umepoteza mchezo, kwa ajili ya mechi umepoteza alama 6, hapana, mpira ndio ulivyo. Kuna timu zimepoteza karibia mechi 3 mfululizo. Sisi kupoteza mchezo, matokeo ya mpira yako mara mbili, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kwa hiyo sisi kama KMC tumepokea kwenye kufungwa. Tumepoteza mechi mbili, tutajipanga mechi zinazokuja ili tuweze kupata matokeo.